Sasa
Ehe.
mi ndio huyu.
Eh, wewe ndo huyu.
Acha nikuweke dawa ya homa juu.
Usiniambukize homa.
Homa wanasema ukiambukiza mwenzako ndio inakuacha.
Unakuacha kwa hivyo mpaka ni relay.
Sasa
Unapea mtu ni relay mtu yake.
lakini kitu fani ni mimi niko na homa, wewe mwenye umenipea siwezi nikakurudishia.
Ehe. Na eh. Ah, una hapo kuna uwezeni. Sasa huwezi rudishia mtu na amekupea homa.
Yaani wewe ndio ulikuwa nayo ukaniambukiza.
Eh. Eh. Yes.
Nikitaka so nasema ikikuishia lazima upee mtu.
Ehe, lazima upee mwingine iendelee. Sasa huwezi rudishia mwenye alikupea.
Mbona
Oh, ni kusonga kusonga. Anyway.
Ni utafiti unasema sisi hatujasoma.
Ya, ni utafiti. Sio sisi. Ni utafiti. Wadaktari wa mtaa wanasema hivyo.
Tuwezi pinga.
Huwezi pinga.
Tuwezi pinga.
Anyways.
Yes.
So, tukuita nani bro?
My name is Jack Muhambol.
Jack Muhambo. Jack Muhambo ni nani hasa?
Muhambol mwenyewe. Jack Muhambol ni mtu tu vile ako tu.
Mwenye ako humble, ako na njaa mpaka mic haichukui sauti yake.
Ya. Yani ni Mjaluo lakini half caste.
Afukazi wa Mjaluo na Mluya na kukaa kwa boda.
Ya Mluya. Yani sisi huko kwetu ndio mimi nijulikane nilikuwa Mjaluo hapa ni Mluya.
Ehe. Yes.
Kuna zile vimila ya Waluya wanafanyanga ndio ujue huyu mtoto ni wako.
Okay. Ngoja kidogo. Twende pole pole. Kuna mila ya kuconfirm kwamba mtoto ni yani kuna DNA ya kienyeji.
DNA ile hakuna kupima, hakuna kutoa 30,000 ati doctor fanya nini nini.
Ehe, hakuna kutoa do. Ah, ah.
Sasa mimi kati ya hizo mbili nilipatikana kwa Waluya.
Eh. Kwa Waluya. Okay.
Juu ya vidole iko ilikuwa yani niko na 1 year lakini sisikii nini hiyo joto ya ugali hiyo ya kuchoma vidole na mega nikifinya.
Inafinya sana. Eh. Joto ya ugali unabomoa kubomoa.
Huyo ndio Jack Muhambol mwenyewe sasa.
Okay, hivyo ndo ulijua wewe ni Mluya, lakini kwenu ni Ujaluoni.
Yes.
Hey, we wazazi, msione hii ni mbaya.
Kawaida tu.
Yes.
Sasa tumepatana.
Yeah man. So,
Sasa mimi kuna kitu
Kuna story ulikuwa unataka kuniambia.
kuna kitu yani kuna kitu inanisumbua.
Ehe.
Mimi nilipelekwa shule.
Yes.
Wakati huo si unajua ulikuwa unashika masikio hivi ndio wanajua kama
Ehe. Ndo upime urefu kama unatoshea kwenda shule.
yes.
Yeah.
So I was very bright kwa hizo miaka.
Ehe. Kwa hizo miaka.
Lakini kitu ilikuwa inanishinda.
Ehe.
Ukienda kwa shule unasikia watoto wa Moria wanaongea mambo na spaghetti, Angela,
Ehe. Yes.
chapati.
Eh.
So mimi kwa maisha yangu yote nilikuwa nimejua chapati ni ile, umejua malondolo.
Ehe. Malondolo ni nini bro?
My friend, you don't know malondolo.
Eh. Malondolo hiyo ni Kiluya ama ni Kijaluo?
Hiyo ni Kiswahili mufti
Kiswahili neno malondolo.
kutoka Western.
Ehe.
So wewe kama ulikuwa muuni, si kuna time umepika peke yako.
Eh. Ehe. Yes.
Wanaume ukipika ulikuwa unachoma ugali, ugali inaungua kidogo.
Uh-huh. Yeah, najua hiyo.
Sushai.
Ehe.
Sasa huko kwetu ugali kwange ikishaungua wanafungua immediately ikitoka, kama bado moshi inatoka kwa ugali hivi, wanafunika sufuria.
Eh. Eh. Ehe. Moshi natoka kwa ugali. Mhm.
So tunakaa 30 minutes tumezunguka tu sufuria ni kugongana tu. Na tunaimba tuwimbo hapo.
Ukigonganga kidogo kidogo. Ehe.
Tunaimba tuwimbo.
Ehe.
So kakipoa tukikafungua hivi pole pole.
Okay. Ehe. Eh.
Najua unaelekea na mimi taratibu.
Naenda na wewe.
Ukifungua hivi ile ugali, ile ukoko imeshika sufuria inatoka.
Yes. Hiyo ndio malondolo.
Ya, hiyo
Ukoko. Ndio unaenda malondolo.
Kiswahili na imeflow.
Kiswahili ya Waluya. Malondolo ya ukoko.
Hiyo sanifu imeflow hiyo ukoko.
Imekubali ukoko imekuja.
Ya.
Ukoko imekuja.
Sasa hiyo ndio ilikuwa chapati.
Ehe. Oh, yaani wewe unafikiria chapati. Chapati ni ukoko yenye unabaki kwa sufuria ukimaliza kupika. Ni Mbaya.
Sasa miaka zikaenda, miaka zikaenda, miaka zikaenda, miaka zikaenda.
Ehe. Ehe.
Mimi ile siku ya kwanza mimi kuona chapati
Ehe.
ni ile siku nimeona chapati, nasikia fununu niko tu huko huko kando kando, nasikia tu leo auntie anapika chapati.
Yeah. Yes. Mhm. Yeah. Mhm.
That's my shemeji sasa kubwa, si tulikuwa wadogo sasa.
Ehe. Yes, nyinyi mko wadogo.
Nimetoka kuchunga, nikapata wanaakisha moto, na ile design wanaakisha hii moto ni kama kuna kitu inataka kupikwa hapa yenye ita take long, kama kichwa ya ng'ombe hivi inataka kuchemshwa.
Mhm. Yes. Mhm. Yes. Ya ng'ombe inachemshwa. Inachukua muda mrefu.
Sasa hii harakati moto bado inawaka, ndugu yangu hayuko, sijampata.
Ehe. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Kafunga ng'ombe, kafunga ng'ombe, kafunga ng'ombe, nikamaliza.
Mhm.
So nikiwa namalizia, naona ndugu yangu anatoka huko mbio kwa gate.
Mm.
Umejua sasa boma yetu shago inakuanga kubwa.
Yeah.
Naona amebeba hii pan. That's my first day kuona pan ya chapati hiyo hiyo sasa.
Karai ya chapati. Sasa uko class what? Uko darasa la ngapi?
Was grade 4. Sasa wanaita grade 4.
Standard 4, my friend, unaona chapati mara ya kwanza.
Class 4, nilikuwa class 4.
Ai, kwenu ni mbali.
My first day. Hatukuwa na TV.
Ehe.
Hatukuwa na mahali tunaweza pata hiyo jina.
Yes.
Yaani tuseme kwetu, kwa nyumba yetu, hakuna mtu atatamka.
Chapati ilikuwa ni lugha ya matajiri na kwenu hakuna hiyo kitu.
Atatamka saa ngapi na atatamka akisema nini kwanza.
Yeah. Oh, mnaongea kuhusu nini ndo mufike kutaja chapati?
Ndio ifike kwa chapati sasa.
Lakini mbaya.
So huyu mwenye alioleka kwetu sasa ndiye ameleta hiyo form kutoka abroad.
Ehe. Mhm.
Yaani sasa yeye amelelewa town.
Yes.
Si tuko ocha. So ametoka abroad amekuja na chapati.
Mhm. Ametoka abroad amekuja na chapo.
Na vitu pocho pocho sasa ndiye anatupikia chapati the first day.
Ehe. Mautamu utamu za city.
It was not a Christmas hiyo siku. Hiyo ilikuwa ghafla bin vu.
Ghafla tu bin Fu amekuja ametembea nyumbani.
Fumba na kufumbua macho.
Iko chapati. Oh, amekuja mgeni. Sio iko chapati, amekuja mgeni.
Mgeni amezoea kwao, so huku hakuna.
Aha. Yes.
So lazima apike ile vitu alikuwa amezoea.
Aha.
Sisi tunashtuka.
Yes.
Kufika pan imefika.
Mhm.
Nikaitwa sasa mimi ndio naenda kushika doria ikiwa na
Kwani mnachunga chapati, nani anaiba?
Sasa chapati hata mgeni haifai afike hiyo wakati. Wewe umejua kwa nini imepikwa jioni?
Mkipika. Watu wakue kwao.
Haiwezi pikwa asubuhi.
Eh.
Kwanza hiyo kitu haiwezi pikwa asubuhi.
Eh.
Na kama ni asubuhi itakuwa asubuhi sana.
Eh. Mapema kabla watu waamke.
Mapema.
Watakula harufu huko kwa njia.
Wasikie. Wasikie fununu.
Sikia fununu kwa kina fulani walipiga chapati.
Walipiga chapati. So ikiwa inakandwa hivi, inakandwa.
Uh-huh.
Ukumbuke mimi sijaona hiyo unga ikikandwa.
Yes.
Nimefika kwa process inakuwa sasa chapati sasa.
Oh, wakati inapigwa sasa ile kwa ile kukanda inanyooka ndo ikue yeko kwa pan.
Yeah. So my expect ilikuwa ni ikae baki white vile iko hivyo.
Uh-huh. Yes, vile iko.
Vile iko hivyo.
Ikawekwa kwa pan.
Vile iko hivyo.
Uh-huh.
So ikapikwa, ikapikwa, mimi nimeshika taa, naziangalia, nasikia harufu ndio hiyo.
Ni hiyo.
Hiyo na harufu naisikia siku ya kwanza.
My friend.
Inakuja kama ni mafuta mafuta ya kukaranga.
Inakuja kama mafuta tu karanga.
Haina kitunguu, haina nyanya.
Eh, haina kitunguu. Wanaweka mafuta tu, hawaweki kitu ya mboga yoyote.
Hapo tu katikati.
Yeah.
Kapikwa, ikapikwa, ikapikwa.
Eh.
So, hii story yote, kitu inafanya nikumbuke hiyo siku mpaka saa hii ni kwamba I made a mistake.
Uh-huh. Uh. Uh-huh. Uh. Mhm.
Wakaniambia sasa masaa kupika imeisha, nibebe hiyo ndoo nipeleke kwa nyumba.
Mm. Imeisha. Hiyo ndo.
Eh?
Wewe ndio umepewa kazi ya kubeba
Sifikirie vibaya.
na umevaa fulana.
Yaani usiku saa 1 giza iko imefunika.
Na ni usiku. Iko imefunika ushago, hakuna sola wala stima.
Sasa mahali jikoni tulikuwa na jikoni hii ya nyasi, ushago hiyo.
Ehe.
Sasa ni mbali, it was a distance.
Eh. Oh, ni jikoni kutoka hapa kwenda kwa nyumba kubwa.
Ni mbali kidogo.
Mhm.
So napeleka chapati wapi?
Kwa huko kwa hiyo nyumba.
Kwa nyumba. Na wamenipea na taa ya koroboi. So nimebeba ndoo koroboi.
Hamna taa, mnatumia koroboi.
Ni miaka, ni miaka.
Ni mbaya. Na haijafulizwa ile kitu kanapoa.
Ah, ah.
Eh.
Haufai kupumua na nguvu.
Oh, unapumua.
Una breathe inside kama
Unapumua na gossips. Usisikike, unapumua na whisper. Una whisper kupumua.
sasa nimebeba ndoo. Najaribu kupiga focus nyuma.
Juma.
Naona hiyo distance iko sawa.
Iko sawa hapo.
Sasa nianguke. Nianguke taa hizi?
Taa izime. Upate nafasi ya kukula chapati. Sasa ufikiri iko kwa ndoa mtamaliza.
Sasa na ni umejaa sasa, ufai utembee ukiangalia chini utafute mawe itakuangusha. Ni uwe unatembea ukitafuta na mguu.
Yes.
Na ifai pia utembee haraka, utafika haraka before uanguke.
Utafika haraka. Oh, kwa hivyo unatembea kiplani, mawe na mguu inatafuta mawe chini.
So ni hesabu distance na perimeter lazima zina make sense.
Zikuwe zina make sense. Yes.
Nikatembea kwanza, ya pili, ya tatu.
Ngaona hapa ni timing.
Naye before nianguke, upepo ikawa
Inapita.
ikapita hapo, ikapata ndugu yangu, roho yako iko na mjadala, meweza kusaidia.
Iko na mjadala.
Ikapita na wa ikazima. Nikashika taa hapa, nikaingiza mkono, nikavumua moja ya juu, kitu kanikujia hii ya juu atajua, nikarudisha.
Ikarudisha, imejikunja.
Imejikunja. Nikaanza kunyorosha. Nikiwa nanyorosha, kidole ikakata.
Ikakata, ikatoboa.
Ikatoboa.
Na magono yako ni chafu pia.
Ikawa iko neno. So ikabidi nichukue hiyo. Na ilikuwa ni ya juu na ni moto.
Na ni moto ndio imepikwa ya mwisho.
Nikaweka kwa mfuko.
Weka kwa mfuko.